Na karibu tena mtazamaji, na jaribu kudurusu maswali ambayo umeyatuma. Naona maswali ni mengi na mgeni wetu leo studioni yuko hapa kwa sababu yako. Anataka kuelezea upate kuelewa na kufahamu kila ambacho kinahusiana na ushuru. Tumemaliza kwa kusema si kwamba ushuru umepungua. Kile ambacho kimefanyika ni
Ameongeza zile tunaita tax brackets. Yeah, tax bands.
Naam, na ndizo zile ambazo ulikuwa ukituelezea tukasema tutaonyesha kwa maelezo kidogo ili tuweze kuona viwango ambavyo mtu atatozwa. Tunaangalia pale kwa viwango ambavyo unaona kwenye runinga. Tuseme mtu ambaye anapata mshahara wa shilingi 20,000 hivi. Unaona ile pesa ambayo ana save akiba ni ya kama shilingi 181.
Ehe. Inaashiria kwamba mwanzo nilivyosema hapo mwanzo ni kwamba tutachukua 11,000 za kwanza tuziweke kando, alafu tuchukue 9,000 zilizobaki tuzitoze, alafu baadaye tutoe personal relief. Lakini pia niseme kwamba Wakenya wasiwe na shaka. Hesabu hizi mingi zafanywa na wahasibu wale ambao wameajiriwa na mwajiri wako. Ni vizuri tu uweze kuelewa kwamba asikugonge, asifanye hesabu ambayo sio ya uhakiki.
Naam.
Kwa hivyo kama mtu ni vizuri Mkenya unapopata mshahara wako wa mwezi huu ulinganisha na mshahara wa mwezi Disemba uone kama kuna tofauti.
Kwa hivyo mtu akitozwa pia aende afanye hesabu zake.
Na ni kweli kwamba watu wataweza kupata akiba kidogo. Vile nilivyosema kwa hesabu zangu niliona akiba iliyo mtu atakayoipata kubwa sana ni karibu shilingi 720 na kitu vile nilivyosema hapo awali.
Naam, ile kubwa kabisa na hao ni wale.
Pia niseme kibinafsi inaonekana kama ni pesa kidogo kila mwezi. Lakini ukiangalia upande wa serikali wale ambao wanalipa huu ushuru tunaoita PAYE nafikiri ni karibu watu zaidi milioni 4.
Naam.
Hivyo ukichukua milioni 4 na karibu hii ambayo inaokolewa ni kama 1,000 tuseme kwa mfano kila mwezi, pesa ambazo serikali imeziwachilia zirejee kwenye wananchi si kidogo.
Ni nyingi.
Swala ambalo kama mdadisi pengine huenda nikalifuatilizia ni ile tunaita personal relief. Hapo ndio tunauliza iwapo serikali inakurejeshea 1128, je, hii inaweza kutosha nauli yako ya kwenda kazini? Hii inaweza tosheleza mavazi yako ya kwenda kazini? Hii inaweza tosheleza kodi ya nyumba na vyakula ambavyo mtu anaweza kuvimudu? Kwa vile personal relief ni kukusaidia kwa gharama ambazo unazitumia ili upate mshahara huo. Kwa mara mingi tumekuwa tukisisitiza kwamba ile personal relief ikuwe inaongezwa kila mwaka, kwa sababu bei ya unga inapanda kila mwaka, bei ya maisha inapanda kila mwaka, na serikali yenyewe ina takwimu zile wanaita mfumuko wa bei, inflation.
Naam.
Na inajulikana kwamba inflation kama kwa sasa nafikiri ni 7%. Hivyo kama serikali yenyewe inakubali kwa upande mmoja kwamba kuna mfumuko wa bei na gharama ya maisha inaongezeka kwa 7%, iweje upande huu mwingine hawakubali kwamba ile personal relief inafaa iongezwe katika kiwango hicho hicho ili Mkenya angalau aweze kubaki mahali pale alipokuwa. Pia inachukua muda mrefu kabla serikali imeangalia haya masuala ya kodi wanalipisha Wakenya. Kama ilivyosema, personal relief mara ya mwisho ilifanyiwa mabadiliko ni mwaka 2005.
Naam.
Zile band za kutozwa ushuru zaidi ya miaka 20. Kwa vile tunasema kwamba mambo haya yanatakana yafanyiwe mageuzi kila bajeti inaposomwa, kwa sababu hali ya maisha inazidi kubadilika.
Naam.
So Wakenya ambao wamenufaika sana ni wale walikuwa kati ya 10,164 na 11,180. Hao kwa kweli wameweza kupata karibu 1,000 ambayo imejiongeza kwa mshahara wao wa kila mwezi.
Naam.
Kwa hawa watu wengine senti ni kama vile ambavyo tumezionyesha kwenye jadala pale.
Na vile ambavyo umesema pesa hizi unapohesabu kama serikali kwa jumla, pesa ambazo sasa zitarudi kwetu sisi tunaotozwa ushuru ni nyingi. Je, hilo huenda likawa na athari ambayo mimi huenda ikanitatiza baadaye, kwa sababu mara nyingi unaona bidhaa muhimu kama vile unga, sukari, mafuta taa, mafuta ya kupikia, mara nyingi unaona ushuru unapanda.
Unapanda.
Je, huenda pesa hizo zimerudi kwangu na nikatozwa kwa njia nyingine?
Kabisa. Haswa sisi husema kwamba serikali inapewa na mkono wa kushoto, inachukua na mkono wa kulia. Kuna mabadiliko ambayo yalikuwa kwenye bajeti ambayo yalimgonga mwananchi wa kawaida. Mwanzo kwa mfano kulikuwa na kodi iliyoongezwa kwa mafuta taa ambayo wengi wanaitumia kwa mwangaza kwa nyumba na kwa kupikia. Lakini hivi vile vile pia serikali ilipunguza ushuru kwenye ile gesi ile ya kutumia manyumbani kwa kupika. Kwa kawaida serikali inasema kwamba tunataka tuwe na mazingira bora, hivyo tupunguze njia za kupika ambazo huenda zinaathiri mazingira. Hicho ndicho Kiswahili ambacho wanachokitumia, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Wakenya wanayotumia mafuta taa ni wengi kuliko wale wanatumia gesi. Kwa hivyo pale serikali imemgonga tena ule mwananchi wa kawaida. So ni kutoa na kurejesha. Serikali si kawaida, kwa sababu serikali ina mahitaji.
Ina mishahara ambayo lazima ilipe, ina walinzi ambao lazima ilipe.
Naam.
Hapa tumeona kuna mgomo wa madaktari wanaitisha pesa hizo hizo, mkopo ni mmoja. Hivyo serikali wakati mwingi inapokubali kutoa, kuna njia ambazo imefikiria kurejesha. Na pia katika masuala ambayo yanaanza kutimiza Januari hii, kuna kodi ambazo serikali imezilainisha ama imeziongeza.
Naam.
Wakenya sana sana tumekuwa kwa mambo ya betting. Hapo kuna kodi ambayo imeongezwa, kuna kodi ambayo imelainishwa, kuna hii michezo ambayo tunasema premium services zile tunatuma na simu.
Naam.
Pale serikali imegonga pale, kuna asilimia 15 unapotuma, ule ambaye ametengeneza mchezo huo inatakana asanye pesa hizo apeleke kwenye halmashauri. Kwa hivyo serikali inafuatiliza mahali ambapo inaona sisi tunatumia hela zetu kwa wingi, hapo ndio inagonga kwa njia ya ushuru ili iweze kurejeshea.
Kuna mwanya. Kwa sababu kama hii michezo imeongezeka sana, hiyo ya betting kwanza.
Na ndiposa serikali ikaona kwamba hapa kuna njia fulani ambayo tunaweza pata ushuru. Ilikuwa inatafuta tu ni yupi ambayo itawekea ule mzigo wa kusanya hizo hela na aweze kuzipeleka kule.
Naam. Na hilo ni mojawapo ya yale mabadiliko ambayo yamefanywa sasa, na kuna ile pia ya tip, zile ambazo unaenda mkahawani ama kwenye klabu ama wapi unatoa tip.
Yes. Kabisa kabisa.
Hiyo nayo imeathirika vipi?
Kabisa. Kabla ya Januari mwaka huu, unapotoa tip pale hotelini ambapo umehudumiwa na unaona kwamba huduma imekuwa nzuri na unasema nimepeana shilingi 500 ambayo tunaita service charge ama tip. Kabla ya tarehe 1 ilikuwa inatozwa ushuru, ilikuwa inatozwa VAT.
Kwa nini? Na hiyo ni zawadi tu umetoa kwa mhudumu.
Kwa hivyo katika zawadi hiyo, serikali pia ilikuwa inanyakua kiwango chake. Lakini kuanzia Januari hii hapo pamebadilishwa. Iwapo utatoa 500, basi 500 hizo zitabaki kwa wahudumu ama kwenye hoteli wagawane namna ambavyo walikuwa wamekubaliana. So kwa kiwango fulani inaleta manufaa kwa wale.
Naam.
Na pia niseme kwa wale wafanyikazi wa kiwango cha chini, na wafanyikazi wenye mishahara wa kiwango cha chini katika jamhuri yetu ni wale wanaopata chini ya 11,180. Wafanyikazi wale ukiwalipa ruzuku ama hela zaidi ya overtime ama ukiwapa bonus, tuseme pengine wamefanya kazi kwa njia mzuri na mwisho wa mwaka umeamua utawapa bonus, pia hao wameondolewa. Bonus hiyo sasa hailipishwi kodi. Ijulikane kwamba kabla ya tarehe 1 mwezi huu mwaka Januari ambapo tulikuwa, iwapo ungepewa hata senti moja mshahara wako upite hiyo 11,180 hata na shilingi 20, hiyo ingekuinua mara moja ikuweke kwenye tax bracket, na hivyo utagongwa mshahara wako utagongwa na kodi. Lakini kwa sasa wale wafanyikazi wa hali ya chini pia wana manufaa. Hivyo ni kusema kwamba makampuni ambayo yanalipa bonus, yanalipa overtime kwa makarani, mabawabu wale wanatusimamia kwenye milango, hizo sasa hazitozi ushuru, wapewe pesa zao vile ambavyo
Overtime. Naam, na ni kama umesoma mawazo ya watazamaji.
zimefanywa.
Kuna wawili kwanza kabisa wametuma kuhusiana na overtime. Kwanza huyu Njuguna akiwa Limuru anasema overtime yafaa kutozwa ushuru. Umesema kuanzia sasa hakuna kutozwa ushuru.
Kwa wafanyikazi wa kiwango cha chini
Kuna mwingine kwa wafanyikazi wa kiwango cha chini, wale wa kule juu wanagongwa.
wanagongwa.
Mwingine anasema mbona inakuwa kwamba overtime inatozwa ushuru, umetufafanulia hilo. Mwingine anasema anafurahia matangazo, shukran sana. Mwingine anauliza jua kali anastahili kutozwa ushuru pia?
Asante. Niseme hivi, ushuru unafuata mapato. Iwapo unapata mapato ya aina yoyote, na katika wataalamu wa ushuru tunasema sisi hatufuatilii kama mapato yako ni halali, wacha jua kali. Hata kama wewe ni mwizi na unapata mapato fulani, ama unauza bidhaa ambazo zimeharamishwa na unapata mapato ambayo unayapata baada ya kufanya kazi hiyo, unahitajika kulipa ushuru. Kwa hivyo hawa wenzetu wa sekta ya jua kali wafahamu kwamba wanahitajika kulipa ushuru. Ni vile tu serikali yetu pengine haijajipanga vizuri ikakuwa na njia ya kuwafikia. Lakini nafikiri mahitaji yanapoongezeka, serikali inapohitaji pesa nyingi, nafikiri haitachukua muda mrefu.
Naam.
Huenda mbinu itapatikana ya kuwaleta kwenye wale ambao wanalipa ushuru.
Na tunapomaliza Moses Omolo kutoka Voi anasema Zubeda, sisi wenye hawana kazi, serikali ingepunguza bei ya unga na sukari ili tuweze kufaidika. Jared, mwaka jana nilipeleka my returns KRA, wakaniambia watanirudishia shilingi 2,000, hadi leo bado hawajarudisha, nifanye nini? Kuna wengi ulalamika kwamba unaambiwa pesa zako utarudishiwa. Kwa maneno machache sana, kwa sababu muda umekwisha, anaweza kufanya nini?
Muda umekwisha. Katika mabadiliko ambayo yamefanywa, kuna ile sheria tunaita Tax Procedures Act, ile ambayo inaeleza namna ambavyo masuala ya ushuru inatakana yatendeke. Kuanzia Januari hii, sheria hiyo imebadilishwa kwamba commissioner wa KRA ana makataa ya miaka 2 kurejesha Ushuru ambao ulichukua kimakosa ama ushuru ambao ulipo zaidi. Miaka 2 hiyo ikiisha, atakurejeshea na ile tunaita riba, interest. Atakurejeshea na riba ya 1% per month kwa ile pesa ambayo imesalia. Kwa hivyo Bwana Omolo, kama pesa zako zimekaa zaidi ya miaka 2 na vile ambavyo umesema ni 2,000, unaweza anza kuhesabu sasa. Zaidi ya miaka 2, kila mwezi utakuwa unapata riba ya 1%.
Naam.
Lakini sheria inakata pande zote. Iwapo pia wewe nawe una ule ushuru ambao hujalipa na umekaa nao zaidi ya huo muda, pia ushuru huo unaanza kupata hiyo riba ya 1% kila mwezi.
Naam. Naam.
Hivyo kuna afueni kwa sasa. Kamishna wa KRA akikosa kurejeshea pesa zako kwa muda unaofaa, angalau unaanza kupata riba ya kila mwezi.
Naam, shukrani sana Peter Kamau, ulikuwa unasema haujui kuhusiana na viwango hivi, natumai sasa umejifunza. Daniel Hayango anasema la, hawa watafaidika ni wale tu walaji rushwa peke yao. Chris Osia anasema Zubeida, tunalipa kila mwezi na bado ikifika wakati wa mtu kwenda retire bado anakatwa tena. Sasa kuna haja gani? Tom Kim Baraza anasema maafisa wenye mishahara minono ndio watazidi kunufaika. Na pia tulikuwa tumekuuliza iwapo unafahamu kuhusu viwango hivi. Unajua asilimia 45 wanasema hawakuwa wanajua, asilimia 43 wanasema ndio walikuwa wanajua, na asilimia 12 wanasema wao hawajali. Shukrani sana kwa kutuelimisha.
Nashukuru.
Mimi pia nimejua mengi sana ambayo sikuyajua.
Asante. Asante sana.
Haya, shukrani sana mgeni wetu Wanjala Makoha kutoka shirika la ICPAK.
Nashukuru
Nyinyi ndio wenye kupiga hesabu hizi.
kabisa.
Haya, asante sana. Shukrani sana kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Leo tumeelekezwa na Jared, wapiga picha, wanasasa sauti, mafundi wa mitambo na habari wenzangu. Nasema shukrani za dhati. Nampisha sasa Mashirima Kapombe kwa taarifa za kina kwenye KTN leo. Je, mtazamaji unafahamu kwamba kuna mapendekezo mapya katika bunge ambayo anasema kwamba kiwango cha miaka, tunajua kwamba ukiwa na miaka 18 sasa unasemekana wewe sasa umekomaa, unaweza kufanya chochote. Je, unajua kwamba kuna pendekezo la kupunguza miaka kutoka 18 hadi miaka 16, kwamba sasa wewe unaweza kuruhusiwa kushiriki mambo mawili matatu. Unakuwa sasa wewe umekomaa ukiwa na miaka 16. Mashirima Kapombe atatueleza mengi zaidi katika mahojiano yetu katika sehemu yetu ya pili ya taarifa za KTN leo. Je, kweli mtu anakomaa akiwa na miaka 16? Unakubaliana na hilo? Usipitwe na mahojiano hayo. Nimekuwa wako Zubeida Koome, uwe na usiku mwema, kwa heri.